Umejionea begi hilo hapo la mwanao kabisa. Maana utasema oh, Jibuti muongo. Ah, hilo hapo begi. Ndio maana mimi jana nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba.
Ni kweli Jibuti, hapo mwanzo nilikuwa sikuamini, nikahisi labda wewe ndio ukawa unanitania, lakini mpaka sasa nimehakikisha kabisa kuwa ni begi la Arafa.
Yaani hilo begi la mwanao. Na mimi jana nilivyogawa zile taarifa nikaona yule kijana ni muongo. Na sikumwamini maana vijana sasa hivi ni bangi. Ila alivyonigea hilo begi, nikaamini kabisa sababu hivyo vitu ni vya Arafa mwanao. Nina hata mwandiko wake mimi naujua. Umeona? Nikabidi nichukue hatua kuficha hapo na hapo kwenyewe nilikuja nikajua vipo. Nikaamua nifiche hata na ile panga langu manake ni zito. Maana sio kwa kukimbia kule kuja kukutafuta wewe.
Sasa hapa najiuliza, sijui mwanangu Arafa atakuwa kwenye wakati gani? Na hisi huenda wakati huu atakuwa anapitia magumu sana. Ila nachokuomba Jibuti, naomba tu msaada wako ili tuendelee kumtafuta. Huenda tukampata.
Sawa.
Mama Arafa, najua kwa sasa unapitia wakati mgumu sana, lakini haitakiwi kuwa hivyo muda wote. Na anaonekana mwanao ni mbishi sana eh? Na ndio maana amepotea kimazingira ya kutatanisha. Mama Arafa, hautakiwi kuwa hivyo.
Nisikilize msichana, unaonekana si mtu mzuri kabisa, na tena unajua mwanangu alipo. Sasa naomba unisikilize. Huyo mtoto kikimkuta chochote, nitakufanya kitu kibaya na utalipia. Naomba uchague kunipeleka mtoto alipo au kumleta mwanangu hapa.
Mama Arafa, wahenga wanasema jambo usilolijua ni sawa sana usiku wa giza. Mama Arafa, mimi siwezi nikamchukua mwanao na sijui mahali alipo, ila ninachojua kuna sehemu nilimuona mwanao alitekwa na binti fulani hivi na aliayuka kimeujiza, sijui ameelekea wapi. Mama Arafa, kwa sasa nikuache tu, nadhani tutaonana kwa wakati mwingine.
Halafa, nimesha kufikisha mpaka nyumbani, na pia mpaka sasa wazazi wako wanakutafuta, ila unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kuongeza umakini tu. Pia usiwe unafanya maamuzi ambayo sio mazuri, yatakupelekea kuingia kwenye hatari. Halafa, hautakiwi kurudia makosa ambayo umeyafanya hapo nyuma. Halafa, kwa sasa unatakiwa kuwa makini sana, kwa maana kuna binti ambaye anatufuatilia, na huyo binti si mzuri kabisa, pia anatumikishwa na wachawi, na huyo binti ananihitaji mimi, ila kwa wakati huu hawezi kuniona kwa sababu nimejificha. Halafa, pia unatakiwa kufanya yote ambayo nimekuelekeza kwa sasa, na utapofanya hivyo ndipo ambapo utaweza kuzitumia nguvu zako, kwani huyo mtu aliyokukamata na kukuteka hauwezi kabisa kuzimudu nguvu zako. Wewe una nguvu sana. Hivyo Arafa, yale yote ambayo nimekufundisha unatakiwa kuyafanyia kazi kwa sasa.
Sawa sufuria, nitalifanyia kazi.
Sawa Arafa, basi kwa heri, tutaonana kwa wakati mwingine.
Ni kitu gani hiki? Mbona siamini mbele ya macho yangu? Inawezekana vipi huyu mtoto kutoroka hapa wakati nilifunga kila pande? Au ni nguvu zake zimemsaidia kutoka hapa? Hapana, huenda ni sufuria ilimsaidia kutoka hapa. Na kama ametoroka atanizuia kuipata sufuria, na kama ametoroka itakuwa hajafika mbali. Ngoja nimwahi niende nikamzuie. Arafa, wewe ni mtoto mdogo sana, heti unanikimbia. Arafa, najua sehemu ulipo na hadi nitakukamata. Arafa, najua kama hiyo sufuria ndio ilipokutoa mahali pale, na hiyo sufuria inaikutia ujeuri. Nitahakikisha mpaka nitaikamata na kuimiliki katika mikono yangu.
Jibuti, Jibuti, amka bwana. Jibuti, mimi nilikuwa na wazo, kwa sababu tumezunguka sana porini bila mafanikio yoyote. Mimi nilikuwa wazo langu, kwa nini tusingemtafuta mganga angetusaidia? Kwa sababu ukiangalia Arafa amepotea katika njia za kutatanisha sana, na mpaka sasa tumezunguka tukuweza kumpata. Mimi naona tungempata mganga angetufanyia ramli, tungeweza kujua Arafa yuko wapi. Au unalionaje hilo?
Bosi, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Naona wewe unataka kulitafuta afu tuweze kulipata. Sawa, swala la mganga unalosema ni sahihi. Ila wewe mwenyewe unakumbuka iko kitu unachokitafuta iko vita ya Palestina na Ujerumani. Mimi mzako naogopa, maisha yangu nayataka. Ah.
Jibuti, kumbuka katika maisha yetu wanadamu siku zote wanasema wahenga kuwa uoga ni umaskini, na ukiwa unataka kutengeneza kitu chochote lazima ubomoe. Sasa kwa mimi wazo nilolipata, huenda tungemtafuta mganga, kwa sababu tumeshazunguka mpaka sasa polini, hakuna dalili yoyote ya kumpata Arafa, na tunazidi kupoteza muda. Mimi naona tu tungemtafuta mganga angetusaidia kupiga ramli, angejua Arafa anapatikana sehemu gani, angetusaidia.
Kumbe kuna waganga nguli. Mbona kama hilo swala linaniingia akilini. Ila bosi, mimi nakuomba bana, matatizo haya sio kama ya kipindi kile. Oh, so tunaenda huko anapata matatizo makubwa tena. Mimi sitaki. Maisha yangu mimi nayataka. Ah, ila kwa sababu umesema, acha niwe tu ngali, kwa sababu maisha kweli hayana ushikaji. Hebu ngoja twende. He. Twende. Vijiti.
Mama,
Arafa! Arafa mwanangu, kwani ulikuwa wapi mamangu? Maana mimi na babako tulikutafuta bila hata mafanikio kukuona. Hebu niambie ulikuwa wapi kwani?
mama, usijali, mimi ni mzima afya tu.
Sawa, Nakuona uko mzima wa afya, lakini nahitaji kujua mwanangu ulikuwa wapi? Maana utupa wazazi wako hofu kubwa sana. Nahitaji kujua tu ulikuwa wapi, hem niambie.
Mama, mimi ni mzima afya tu na sijaumia popote. Na vipi baba yuko wapi?
Baba yako ametoka, alikuwa ameenda kukutafuta wewe, yeye pamoja na ule mfanyakazi wake Jibuti.
Mpigie simu mwambie arudi, kwa sababu huko alipoenda sio salama kwa upande wake.
Alo, rudini, alafu ashapatikana tayari. Sawa. Haya mwanangu, basi twende ndani.
Arafa, nitahakikisha hadi nitakupata. Na sio kwamba ulivyonitoroka pale ni suluhisho katika jambo langu. Hapana. Arafa, unaonekana ni mtoto mjanja sana eh? Arafa, najua hiyo sufuria ndio inayokutia ujeuri. Na nitahakikisha nitaipata hiyo sufuria na kuikabidhi katika mikono yangu ili iwe inatusaidia katika mambo yetu.
Jibuti, nadhani umesikia kila kitu alichozungumza Arafa. Kwa hiyo hakuna siri chochote kinachoendelea mpaka sasa. Hivyo hakuna haja tena kuendelea kwa mganga kwa ajili ya kwenda kumsaidia Arafa, kwa sababu mpaka sasa Arafa ameshapatikana. Nadhani umemsikia mama Arafa sauti yake alivyozungumza kuhusiana na mwanae Arafa. Mpaka sasa amesharudi nyumbani. Hivyo mimi naona tungebadilisha tu na kurudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kushuhudia kwa macho yetu wenyewe na sio kuhadisiwa hadisiwa tena.
Bosi, kwanza niseme nimshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana hata siamini, maana toka tulipotoka kule mpaka huku tunakoenda, na bado kidogo tu tufike kwa mganga. Na mimi nilijua kabisa huku tunakoenda huku. Yaani kama sio kuuponza, kuyatafuta. Ila kwa sababu Arafa akapatikana, kwanza ni swala la kushukuru Mungu. Mimi nachoomba hapa kweli tu turudi nyumbani tukahakikishe. Ila tukisema tuseme tu sijui Arafa karudi hizo simu hizo, mimi na wasiwasi. Sijui kwa michezo ya majini hiyo, lakini majini wanaweza kutumia sauti yoyote. Mimi sitaki kuuponza.
Sawa Jibuti. Hivyo mpaka sasa hatutaki kuchelewesha muda. Muda inabidi tujiandae tunakurudi nyumbani. Alafu pia kitu ulichozungumza kama kuna muda kinaingia akilini, kwa sababu katika maisha yetu tumepitia wakati mgumu sana. Tena kama michezo sio kuchezwa chezwa na majini, mimi hapo nina wasiwasi mkubwa sana. Isije kawa ni hivyo pia kwa upande, lakini haina haja, kwa sababu tuna macho pia tuna masikio. Uzuri tumesikia, hatukuona. Muda huu naomba tu tugeuze turudi nyumbani tukashuhudie kwa macho yetu. Hakuna haja ya kuhadisiwa tena.